Tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.
Sana ndugu wa Tanzania, ningependa kuwaarifu kwamba hapa niko nyumbani kwa marehemu kakangu Job Lusinde Malechela ambaye sasa hapa ni Dodoma, na tunangojea kwamba saa yoyote hata ndege itafika kiwanjani saa 11. Tutaupokea mwili wake na kuuleta hapa nyumbani ambapo utakaa kwa muda, na baada ya hapo tutaupeleka kule Mkapa Hospital ambako kuna mochwari nzuri, na huko mwili wake utapumzika mpaka hapo siku ya Ijumaa ambapo tutapeleka kumweka katika nyumba ambayo atangojea kuja kwa Yesu Kristo kutuchukua kwenda mbinguni. Ratiba ya siku ya Ijumaa itakuwa kwamba hapa nyumbani mwili wake tutakwenda Mkapa Hospital, tutauleta hapa nyumbani, na baada ya hapa nyumbani tutakwenda kanisani, na kanisani kama kwenye saa 7:30 8 kasorobo tutaondoka kwenda kumzika ambako mwenyewe angependa azikwe, nako ni kijiji cha Chikuyu ambacho kiko karibu sana na kanisa la St. John's, na huko ndiko itakuwa mwisho wa safari yake. Kwa upande wa Ijumaa ni wachungaji ndio watakaoshughulikia mambo ya kanisani, na baada ya hapo kwenda kwenye mazishi, na tukitoka kwenye mazishi kama mila ya Kigogo ilivyo, wengi tutarudi hapa nyumbani kuja kusikiliza Kigogo tunaliita wiwiku. Wiwiku ni kwamba watu wanaelezwa jinsi marehemu alivyougua na nini na shughuli zilizo mpaka amefika mahali ameitwa na Bwana. Huo ndio utakaokuwa utaratibu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, najua wengi mnanisikiliza, wengi mmenipigia simu kutupa sisi ukoo wa kina Malechela kutupa pole. Tunasema asanteni sana. Msiba huu ni wetu wote, kwa sababu Mzee Lusinde aliwatumikia wote wa Tanzania wa kila hali, kama ni Dodoma, kama ni Tanzania nzima, na kama ni nje ya Tanzania, kwa sababu pia alijihusisha katika mambo mengi ya kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu amemuita na amepumzika. Na kwa Tanzania wenzangu nasema asanteni sana kwa pole nyingi ambazo tumepata kutoka kwenu, na asanteni sana kwa kutufariji.
Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Kwa sisi wana Dodoma, hili ni pengo kubwa sana. Tunazikumbuka kazi zake alizofanya hapa Dodoma. Na sisi vijana tuliokulia hapa Dodoma, utaratibu wa kusoma bila malipo ulianzishwa na Balozi Lusinde akiwa mtendaji wa halmashauri ya wilaya hapa, enzi hizo tukiita hazina. Kwa sisi tuliosoma middle school enzi hizo, ada ilikuwa ni shilingi 250, lakini kipindi kile za mwanzo mwanzo kabisa ile miaka 60, yeye akiwa ndio mtendaji mkuu, yani executive officer, alibuni utaratibu ambao ulihakikisha kwamba watoto wa masikini wote walikuwa hawajiwezi waweze wakasoma katika middle school. Na kusema kweli, utaratibu huu ndio umetuwezesha wengi tukavuka mpaka tukafika hapa. Na binafsi naguswa sana na swala hili kwa sababu yeye bila kubuni utaratibu pengine wengine tungerudia darasa la 5 au la 4.
Kwa hiyo hilo ni jambo moja la msingi sana ambalo sisi wana Dodoma tunamkumbuka. Lakini ikumbuke pia kwamba Balozi Lusinde amekuwa ndio mbunge wa kwanza katika Dodoma hii yote. Hizi wilaya zote zinazozunguka Dodoma sasa hivi, Bahi, Chamwino na Dodoma mjini, kama zile ilikuwa ni jimbo moja la ubunge, na kwa kweli mbunge wetu sisi wa kwanza. Kipindi chake akiwa mbunge hapa na alikuwa waziri, ameleta maendeleo makubwa sana kwa Dodoma hii. Barabara zote hizo zinazoonekana zilianza enzi zake mwenyewe. Lakini mimi binafsi kwa kweli nimeguswa sana kwa sababu ilinihusu. Hata kipindi changu mimi ninapoanza ubunge mwaka ile 95 nimepitia mikononi mwake, pamoja na kwamba alikuwa ameshastaafu kazi za serikali, lakini alikuja hapa akaendelea kutumikia umma, jamii, kupitia shirika moja linaitwa ICROS. Kupitia shirika lile la ICROS tuna tarafa yetu moja huko kaskazini ya Itisu ambayo iko chini sana kimaendeleo wakati huo, lakini lile shirika liliendelea kuwasaidia sana mpaka kufikia mahali ambapo sasa hivi maendeleo yapo. Kwa nilipokuwa naanza ubunge nilikabidhiwa shirika la ICROS kuweza kusaidia, nilisaidiana naye na kusema kweli, nataka kusema kwa kujivuna kwamba kudumu kwangu kwenye ubunge miaka 20 ilitokana na nguvu zake yeye mwenyewe, kwa sababu tulishirikiana kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo kwa ujumla tu niseme kwamba mbunge wetu ameondoka, lakini sisi ambao tumeguswa na mambo mbalimbali ambayo yaliyatimiza tutaendelea